Yes guys, mambo vipi? Mimi naitwa Official Madinda all the way from SUA main campus. Leo nimetembelea Model Training Farm ya Aquaculture Unit na kikubwa ambacho nadili nacho ni kuwajulisha tu au kuwaupdate kinachoendelea ndani ya SUA campus na ndani ya Aquaculture Unit. Naona wanangu wamepoa, ngoja niwape hai afu niendelee na ninachokifanya. Yo guys, mambo vipi? Kama kaa uzazi Kinyamwezi. Naona ndugu yangu hapo office. Okay, that's cool. Niko live, niko live bro. Nenda pale kuna wanangu naona wamepoa, wanakula moja mbili tatu, wana enjoy, lakini mimi kazi yangu ni ndogo tu. Naenda kuwauliza yanayoendelea na nini wanafanya kwa Aquaculture Unit. Kwa kifupi sana, I'm sure you'll enjoy. Stay with me, don't plan to miss. This is Madinda Official. Yes, wanangu ndo hawa hapa, ngoja usikie. Ehe, oa guys, mambo vipi? Chukua hizi hapa. Chukua hizi hapa, hizi hapa. Take this, take five, take five. Mbona kinyonge sawa wanangu, au nimewaharibia sherehe? Kaka, anye ni wanangu, hamtakii kuwa kinyonge.
Jua kali mjomba, jua.
Au naweza nikakaa pia hapa?
Ungekaa kwa hapa sasa, maana huko jua kali.
Nikajoin? Ah, huko jua, si ndio? Basi poa.
Ungesogea sogea.
Ah, wanangu msishtuke, leo nimewatembelea bwana. Mimi ni ndugu yenu kabisa. Niko SUA campus, lakini nimeona leo nije ni share stories chache, idea mbalimbali mlizonazo, si ndio? Sasa kwa kifupi sana, nadhani nyie wote ni wazuri. Nyie si wanafunzi au ni trainers?
Sio wanafunzi hapa.
Nyie ni wanafunzi sasa. Naweza nikawauliza jina mmoja mmoja au mmoja tu atawakilisha wote. Leo nitacheza na nyie wawili kiroho, si ndio? Madam, wewe unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Anaitwa Neema. Neema nani sasa mamangu? Mbona kama hivyo unanichanganya mwenzako?
Ibrahim.
Anaitwa Neema Ibrahim. Hapa blaza unaitwa nani?
Mimi naitwa Zumbe Fadhili.
Zumbe Fadhili, mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili aquaculture, si ndio? Nadhani wote si ni aquaculture, si ndio? Ah, leo nataka mniambie, mnishirikishe, mnielimishe dhidi ya aquaculture kwa sababu nimekuwa nikisikia aquaculture, sina ideas, sina ninachokijua kuhusu aquaculture. Nikasema lazima nipate kijiwe nongwa kimoja ili nipate ABC kuhusiana na aquaculture, si ndio wanangu? Yes bro. Wewe umesema unaitwa blaza nani?
Zumbe Fadhili.
Blaza Zumbe. Nataka tuanzie kwenye kwa nini unaipenda aquaculture na kwa nini ulichagua kuchukua aquaculture?
Ah, okay, sawa. Nadhani bila shaka hizi taarifa unazozipata hapa unataka ziwafikie watu wengine, si ndio? Ehe, basi aquaculture hicho ni kizungu, kimombo wenyewe wanaita. Ila hii kwa Kiswahili ni shahada ya viumbe maji. Yaani hapa tunahangaika, tunajifunza kuhusiana na viumbe vyote vinavyoishi majini, yawe maji chumvi au maji baridi. Kwa maana hiyo samaki na mimea mingine na hata wanyama wengine wanaoishi kwenye maji ambao si samaki kama vyura. Vyura naye ni chura ni kiumbe maji.
Bro, inaonekana umeiva sana habari za maji. Naona unanipa story ambazo ninazozitaka kabisa. Mtazamaji, naomba usiondoke mpaka pale tutakapohitimisha hichi kipande chetu muhimu. Blaza, umejielezea vizuri, naomba niishi na madam sasa. Madam, kwa nini unaipenda aquaculture? Niambie kwa nini ulichagua aquaculture and not animal science, not land science au not agriculture general, si ndio? Niambie kwa nini aquaculture?
Mimi nimeichagua aquaculture tukiangalia na sasa hivi tunavyoenda population inakuwa kubwa, lakini ukiangalia viumbe vilivyokuwepo majini vinapungua. Kwa hiyo sisi hapa kama alivyosema mwenzangu tunajifunza kuhusu viumbe maji, ukuzaji, tunavikuza viumbe maji ili ku compensate au kuactivate wale viumbe ambao walikuwa wamepotea.
Kuactivate. Bwana, kuongea na wasomi ni kazi, inabidi unachomekea kakwako ili tuende sawa, si ndio? Ah, mimi nimekufurahia madam, you have talked very well in very good English language, lakini pia kwa Kiswahili kizuri. Naomba mnipe story au mnipe kwa kifupi sana. Sijui nitaongea na blaza au sister Rice. Naomba niongee na blaza. Naomba uniambie kwa kifupi sana kwenye hii model training mnafanya vitu gani muhimu ambavyo mnatamani mviportray au mvifikishe kwenye jamii yetu inayotuzunguka. Kwa kifupi sana, nadhani kama sekunde moja inatutosha, si ndio? Kwamba tunazalisha nini na nini na nini, kwamba mnafanyaje hivyo tu. Yes.
Sawa. Mimi naomba nikutembeze kwa macho.
Tuna hii hapa ni hatchery kwa ajili ya kuzalisha vifaranga vya sato. Tuna hatchery pale kwa ajili ya kuzalisha vifaranga vya kambale, lakini unaona haya mapondi yaliyojengewa ya duara na yale pale ya nani yale ya mraba na mstatili, yale yanatumika kwa ajili ya research, lakini kwa ajili ya kuzalisha mmea unaitwa azola. Azola ni chakula cha samaki tunazalisha pale.
Kwa hiyo bwana, samani nimekuingilia, lakini nimesikia taarifa kwamba kuna kuzalisha chakula, kumbe pia mnaweza mkazalisha chakula kwa ajili ya samaki, kwamba unanitengenezea mazingira ni kuamini kwamba hata vyakula vya samaki na vyenyewe vinaoteshwa kaka.
Ndiyo, kama nilivyokuambia hapo awali tunadili na viumbe maji. Hiyo azola utashangaa ukiona pale inaota juu ya maji, ni chakula kizuri sana cha samaki. Si azola tu, tunazalisha nzi weusi tunaita black soldier fly, lakini tunazalisha pia red worms, ni chakula kizuri sana kwa samaki.
Hapo bwana mimi amenifurahisha, kuna nzi weusi pia kumbe. Kwa hiyo kuna watu weusi lakini at the same time pia kuna nzi weusi. That's cool. Naomba nisijidedicate lakini nimefurahishwa na kitendo hicho. Kwa hiyo madam hapa wewe nikuulize swali moja ambalo ni very technical lakini pia ni very familiar. Wewe madam, mnatumia mbinu gani kwenye mnaita nini bwawa? Wakati mnatengeneza lile bwawa mnatumia mbinu gani mpaka linaitwa sasa bwawa hili ni bwawa? Mnafanya nini mpaka linaitwa bwawa na anatakiwa aishi samaki? Kwa kifupi sana, dakika moja tu.
Yaani sisi mpaka tuseme hili ni bwawa ambapo wanaweza kaishi samaki, kuna vitu mbalimbali inabidi tufuatilie, ikiwemo na kwamba tunabidi tuchague sehemu ambapo tunasema site selection, kwa sababu sio kila sehemu inafaa kujenga bwawa. Hapo ninapoongelea ni ile bwawa au tunasema bwawa la matope. Kwa hiyo sisi cha kwanza tunachofanya tunatafuta site ambayo site yenyewe site tunayoisemea hapa, tunaenda kutafuta sehemu yenye udongo ambao una aina ya mfinyanzi usiokuwa na uwezo wa kupitisha maji, kwa sababu samaki ni kiumbe ambaye anaishi kwenye maji. Kwa hiyo inabidi tupate sehemu ambayo ina uwezo wa kutunza maji.
Okay, sasa hapo nimekuelewa. Kumbe sio udongo tu bali ni udongo ambao una uwezo. Basi poa, mimi nina maswali mengi sana. Leo imenipendeza niongee na wataalam au tunawaita expertise wa haya mambo ya viumbe maji, na nikisema viumbe maji na reflect direct samaki. Mimi naitwa Madinda Official all the way from SUA main campus, na niko chini ya kampuni kubwa inaitwa Buhagric Company Limited, na tupo hapo kwa ajili ya kukuupdate taarifa mbalimbali za kimichezo, kidunia, lakini tumespecialize sana kwenye habari ya nadhani ni habari ya samaki samaki ndo tunafanya sana kwa ukubwa. Na finally naomba nikusisitize kwa hisia sana, naomba usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe YouTube account yetu ya Buhagric au vipi, tutawekea link hapo. I'm sure you'll show your love. Let's say aquaculture for life kwa ujumla. Aquaculture for life. This is gang.